Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi, ingawa siku mahususi ya wakulima ni siku ya tarehe 8 Agosti kila mwaka, ila kwa Wizara ya Kilimo imekuwa na utamaduni wa kuungana na jamii na ya kimataifa pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Wizara ya Kilimo kuadhimisha maadhimisho haya ambayo hufanyika siku 10 kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 10 mwezi Agosti kila mwaka. Hivyo Wizara ya Kilimo imechukua na fursa hii kutoa taarifa rasmi kwamba itafungua maonyesho yake au maonyesho ya kilimo ya Nane Nane mnamo tarehe 1 mwezi wa 8 2023 na yataendelea hadi tarehe 10 mwezi wa 8 2023 katika viwanja vya maonyesho hapa Dole, Zanzibar. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa mipango yetu, wizara inategemea kwamba mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonyesho hayo anatarajiwa kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambayo katika shughuli hii itaambatana na kauli mbiu ya maonyesho haya mwaka 2023 ambayo inasema vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Naomba nirejee kauli mbiu yetu, inasema kwamba vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Kauli mbiu hii imebuniwa kwa kuthamini mchango wa vijana na wanawake katika kukuza na kuendeleza sekta ya kilimo, ambapo mchango wao umekuwa ni mkubwa sana na wa maana sana. Tunapongeza sana vijana hao au makundi hayo. Aidha, ujumbe huu unalenga kutoa na fursa zaidi kwa vijana na wanawake kujielekeza katika sekta ya kilimo kwa manufaa yao wenyewe, familia zao na kwa taifa kwa ujumla. Ndugu wananchi, serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo inaendelea na matayarisho ya maonyesho hayo, na lengo ni kutoa fursa ya kujitangaza kupata taaluma, kutangaza kupata taaluma na mbinu mbalimbali za kilimo, kutoa ajira hususan vijana na wanawake, kuunganishwa wakulima na masoko na kwa azma ya kukuza kipato chao, kuimarisha mchango wa sekta ya kilimo katika pato la taifa na kupunguza kiwango cha umaskini na utegemezi kwa wananchi wake na kuimarisha uchumi wa nchi kwa ujumla. Wananchi, maonyesho haya pia ni jukwaa muhimu ya wadau mbalimbali ambayo itaongeza ushirikiano, kubadilishana uzoefu na utaalamu katika kuongeza ubora kwenye uzalishaji, usarifu wa mazao na kuhamasisha upatikanaji wa masoko. Tunaamini kwamba kupitia maonyesho ya mwaka 2023 kutakuwa na ongezeko la washiriki na wananchi watakaotembelea katika maonyesho haya. Hii ni kutokana na mipango au na hamasa ambayo tumeiona katika hatua za awali. Ndugu wananchi, napenda nitumie fursa hii kutoa takwimu chache kuhusu sekta ya kilimo kwa mwaka 2022 2023 24. Bajeti ya Wizara ya Kilimo imeongezeka kutoka bilioni 98.7 imefikia bilioni 98.7 bilioni kutoka bilioni 53.5 kwa mwaka 22/23.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.